Hii ni bato ya watani wa jadi kupitia kile alichokizungumza Manara jana katika press yake pale Serena. Leo mapema asubuhi Ahmed Ally amemvaa vikali Manara kwamba kile alichokizungumza bwana yeye kwa upande wake hakiko sawa. Hebu tusikilize kile ambacho alichokizungumza Ahmed Ally, alafu tutarudi hapa kwenye kujadili na kusoma zile comments za wadau wa soka wanazungumzia nini hasa. Ahmed anasema hivi: anatokea mwehu mmoja anamdhihaki huyu rais wa au kikundi cha vijana wa hovyo wanadhihaki mamlaka za watu wa mpira wetu. Hii nchi ina uhuru umepitiliza sana. Wallace Karia, TFF na bodi ya ligi wanapaswa kuheshimiwa, kuenziwa, kutunzwa na kulindwa, maana wamefanya kazi kubwa na wanaendelea kufanya kazi kubwa kwenye mpira wetu. Yote tuliyokuwa nayo, yote tuliyokuwa tunayaota kwenye mpira sasa hivi yanatokea. Yale tuliyodhani ni magumu kwa Karia yamewezekana. Na kama haitoshi, tunaiona kesho njema ya mpira wa Tanzania chini ya Karia na wenzake. President Wallace Karia na uongozi wako wa TFF na bodi ya ligi, msirudi nyuma na msikubali mtu akaturudisha nyuma. Sasa hivi tunawaza World Cup, tunawaza utawala wa AFCON na ubingwa wa Afrika ngazi ya klabu. Kama humpendi Karia, penda mafanikio yake basi. Huku akiambatanisha posti hiyo na picha ya Wallace Karia ikionyesha mafanikio yake ambaye ameyafanya kuanzia 2019 mpaka 2024 na mpaka sasa 2025 anaendelea kuwa katika madaraka. Na mafanikio hayo ni AFCON 2019 kule Misri, lakini pia vile vile AFCON 2023 kule Ivory Coast, lakini pia 2025 AFCON tunaenda kucheza Morocco, lakini pia vile vile CHAN 2021 Cameroon, lakini CHAN 2024 Tanzania na Kenya na Uganda, itachezwa hapa Tanzania, Kenya na Uganda. Bana, haya ni mafanikio machache tu ambayo yameelezwa na Ahmed Ally asubuhi ya leo, akizungumza zaidi kwamba anatakiwa kuenziwa, kulindwa na kutunzwa. Lakini pia vile vile tukirejea maneno ya Manara akizungumza kwamba Wallace Karia ni rais wa hovyo ambaye anatakiwa ikiwezekana rais wa Yanga alishike vizuri hili na kuchukua hatua kuhusiana na kile ambacho alichokizungumza kwamba Yanga wakacheze sinema zetu kama wakishindwa kucheza ile dabi ya Kariakoo ama kucheza ligi kuu ama mechi za ligi kuu. Yale maneno ndo maneno ambayo yalizua mambo mengi haya yote ambayo tunayasikiliza kupitia hii posti ya Ahmed Ally. Lakini pia vile vile imezua mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii, na pia Arafat, makamu wa rais wa Yanga amezungumza pia vile vile kupitia ile posti ya Wallace Karia mapema leo asubuhi. Hebu tusikilize pia kile alichokizungumza Arafat. Arafat bwana anasema hivi kwamba unaweza kuendesha watu ila huwezi kuendesha watu wote. Mimi huwezi kuendesha watu wakati wote. Unaweza kuwaburuza watu ila huwezi kuwaburuza wakati wote. Unaweza kuwaongopea watu ila hauwezi kuwaongopea wakati wote. Kuwa makini na maji yaliyotulia yana kina kirefu. Ni haya ni maneno yake makamu wa rais Arafat, ambaye amezungumza leo mapema asubuhi, akizungumza kama namna ya kumtupia dongo ama kumtupia maneno rais wa TFF Wallace Karia kwa kile ambacho alichokizungumza katika ile interview yake. Mgogoro huu bwana, yote yanasababishwa na ile dabi ya Kariakoo ile ambayo ilitakiwa kuchezwa tarehe 8 March lakini ikashindikana, na kutokana na sababu zile ambazo tunazifahamu wote, lakini pia vile vile imeleta interview ya Wallace Karia, na Wallace Karia alivyozungumza kaza haya yote pia. Mimi sina mengi katika haya isipokuwa wewe mtazamaji wa AfroMedia, ni wakati wako sasa wa kucomment hapo chini kile ambacho unachofikiria kuhusiana na huu mzozo ama mvurugano kati ya bodi ya ligi TFF, I mean TFF na bodi ya ligi pamoja na viongozi wa Simba na Yanga pamoja na wale mashabiki mbalimbali wakizungumzia kuhusiana na haya. Hebu toa comment yako, usisahau kulike, kushare.